Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Pastor Nnunu.
I thank God for Pastor Nnunu.
Mungu alinifanya baba,
God made me a father,
lakini kwa kupitia mwanamke sahihi.
through the right woman.
Kama akili yako imetulia, umeelewa nimesema kitu gani.
If your mind is quiet and you're paying attention, I know you know what I said.
Sijisifu,
I am not bragging.
sijipandishi,
I am not exalting myself,
ninamshukuru Mungu.
but I thank God.
Unaweza kuwa baba kwa mwanamke ambaye, mnisamehe, nataka kusema mshenzi, lakini hilo neno sio zuri leo. Ni mwanamke ambaye hajakaa sawa.
You can be a father to a woman who is not a good woman.
Kuna wababa wamekufa kwa sababu ya aina ya kina mama waliooa.
There are some fathers who are dead today because of the type of woman they married.
Kuna akina baba leo wana magonjwa, lakini mama alikuwa sababu.
There are some fathers today who have diseases or they are sick because mothers were the reason.
Vice versa.
Na hiyo pia ni tofauti, pia ni kweli.
Kuna akina mama leo wana matatizo kwa sababu ya aina ya akina baba.
Now, also, there are some women today who have problems because of type of their husband they married.
Kuna akina mama leo wana magonjwa, lakini baba alikuwa sababu.
There are some mothers today who have diseases or they're sick because the fathers were the reason.
Namshukuru Mungu sana kwa neema ya pekee aliyonipa,
I thank God for the special grace that He has given me.
akanipa Nnunu.
God has given Pastor Donis, Pastor Nnunu.
Namshukuru Mungu sana.
And he thank God for that.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Hebu tumpigie Mungu makofi tena.
Now let's clap for Jesus. Hallelujah.